Bwana, tuko Lupaso Benjamin Mkapa hapa leo. Tanzania inataka kufanya mabalaa yake makubwa kabisa, Taifa Stars. Nipo na ndugu yangu hapa, niko na mfipa wa kwanza, rais wa kwanza wa Fipa kuingia leo Taifa Stars hapa kuja kushangilia kindakindaki, anaitwa Mzee wa Mashuka. Mzee wa Mashuka, uliniahidi kitu ukaniambia kwamba utakuja na shuka lako la Taifa Stars, lipo kwenye ndege, si liko wapi, si bandarini, vipi limeshafika?
Aisee, kwa kweli kusema na ukweli, ndio maana umeniona nimekuja hivi. Yaani lile shuka, hali ya hewa imesababisha shuka limechelewa kufika.
Hali ya hewa.
Yaani kwa sababu kwanza ni twiga kwanza alikuwa na alichelewa, yani picha ya twiga ilichelewa. Kwa hiyo ndio maana kwa mimi imeshindikanika. Kwa ila kwa awamu nyingine nitakuja na shuka la Taifa Stars.
Kwa awamu nyingine utakuja na shuka la Taifa Stars. Kuna kasumba ya kusema kwamba labda tumetoka vibaya, yani kwa maana tumefungwa. Kuna baadhi ya mashabiki huwa wanasema wamefungwa Simba kwa sababu Simba ndio wachezaji wengi wanaocheza walokuwa pale Taifa Stars, au wamefungwa Yanga kwa sababu Yanga ndio wachezaji wengi wanacheza pale. Huo uzalendo unaonaje hapo?
Mimi naweza nikasema kwa sasa hivi tumebadilika. Ujue ushabiki wa sasa hivi ni tofauti na ushabiki wa zamani. Sawa kweli zamani nakumbuka kuna siku moja tulifungwa Nigeria goli 7, lakini kuna baadhi ya wenzetu wakasema kwamba kafungwa Yanga na Azam. Ila sasa hivi tumebadilika. Sasa hivi kwamba ikifungwa Taifa Stars tumefungwa wote. Taifa Stars imeshinda, tumeshinda wote. Sasa hivi hatuna uzalendo wa kusema kwamba tuibague timu alafu tuende na mambo mengine. Hapana. Yaani sasa hivi tumeshakuwa na kitu hiki, kitu. Sasa hivi tumekutana kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo lazima tushangilie kitu hiki. Mama katulipia tiketi. Rais wa kwanza ambaye ameuheshimisha mpira, ambao kwamba mwenye bahati na mpira wake, kwa sababu katika uwekezaji wake wa mpira kwa vilabu umemletea mafanikio, ambao ukiangalia kwamba ameweka hela kwa Simba, Simba kafika robo, ameweka hela kwa Yanga, Yanga kafika fainali shirikisho, ameweka hela kwa Taifa Stars, Taifa Stars
Imerudi na matokeo.
achana na matokeo kwanza, imeenda kufuzu AFCON, ameweka hela, imeenda kurudi na matokeo.
Akiweka hela tu.
Yaani ukitaka kumloga Taifa Stars au Yanga au Simba, waweke hela.
Nasikia mama ameweka hela tena kwenye tiketi. Hali unaionaje ya muamko wa mashabiki, hata kama saa 4 usiku ndo mechi inaanza, lakini naona kidogo shamla shamla zimekuwa kubwa kabisa. Ni kwa sababu mama ametia hela kwenye upande wa tiketi?
Yaani kwanza mimi kwangu naweza nikasema kwamba sio kusema kwa hata kama angesema kwamba Watanzania wananchi wangu nendeni mkanunue tiketi, nadhani tungeitika tena zaidi hata ya mama alivyonunua tiketi. Kwa sababu sasa hivi imefanya vizuri Taifa Stars. Kitu chochote kinapofanya vizuri lazima kwamba ukisapoti kwa uzuri. Kwa hiyo maana mama amefanya tu kwamba hamasa ya kutuhamasisha ili kwanza, kwa nini kafanya hivyo? Amejua mechi inachezwa saa 4 usiku. Kwa hiyo inaisha kwenye saa 6 mpaka unafika nyumbani saa 7 saa 8. Kwa hiyo amesema kwamba ile tiketi ambayo itakuwa ununue, hela ambayo itakuwa ununulie tiketi, inabidi ukae nayo mfukoni kwa ajili ya kuitumia kesho, kwa sababu amesema hivi kwamba wote ambao wanakuja uwanjani, wote ambao watakuja uwanjani, ambao wanafanya kazi serikalini, ambao wanafanya kazi kwenye taasisi, amesema kwamba kesho mpumzike, msiende makazini, wote ambao wamekuja hapa. Ila kama ulilala nyumbani usije ukategea, nenda kazini. Ila kama umekuja kwa Benjamin Mkapa, uwanja wa taifa, uwanja wenye neema zake, uwanja uliokabatiwa na mama ambaye ametoa milioni bilioni 31, umekuja hapa kuushuhudia uwanja wa taifa, kumshuhudia Taifa Stars akifanya jambo, lazima kesho upumzike, usiende kazini kabisa kama kawaida.
Kabisa. Mchezaji kama Ashraf Hakimi jana kwenye press tulikuwa naye na akaongea dukuduku lake kwamba mchezaji ambaye anayemhofia ni mmoja anaitwa Mbwana Samatta.
Mama kasema
Hilo kwa upande wako wewe unalichakata vipi? Tayari unaona tuna asilimia kadhaa tumeshapita kutokana na ile hofu ya mchezaji mkubwa kama yule.
kwanza shida kwanza kitu kimoja kwamba kakosea, kwamba Taifa Stars ya sasa hivi sio ya kumkalili mchezaji mmoja. Nadhani wewe mwenyewe umeona mechi ya juzi ya Niger, hakuna mtu aliyetegemea kama yule dogo ameitwa kwa mara ya kwanza kama atafunga goli. Kwa kama wametegemea kusema kwamba anamtegemea Samatta, wameisha.
Umeisha.
Wameisha. Leo mvua imenyesha, iwe jua iwe mvua, Morocco anapigwa.
Na tunamheshimisha mama.
Nilikwambia hivi mechi ya Niger, nilikwambia hivi kwa vyovyote vile tunatoka na ushindi. Sikukwambia, nilikwambia, sikukwambia.
Ulizungumza.
Nilisema kwamba tunatoka na ushindi japokuwa tuko ugenini. Sasa huyu kaja nyumbani, uwanja wa nyumbani tunaujua kona zote. Kwa hiyo na sisi tumeshiriki wananchi, hasa mzee wa shuka. Nimesema hivi kwamba kitu kimoja, Morocco atake asitake. Kwanza kitu kitakachomponza ni kitu kimoja tu. Morocco atakacho, kama anataka kuweka kidogo nani mezani ule ubalance, asivae jezi nyekundu. Akivaa jezi nyekundu tu, Taifa Stars akiona jezi nyekundu kaisha.
Kaumia. Akiona
Taifa Stars akiona yani jezi nyekundu nyeupe Kaisha.
Na mzee wa shuka huwa nakuonaga kwenye baadhi ya mechi za away kwenye upande wa klabu yenu. Na Taifa Stars sasa hivi tunacheza hapa, tutaenda tena nje. Huko nje vipi? Na wewe kwenye unanukia nukia kwenye safari za kwenda kushangilia Taifa Stars kama mzalendo?
Cha msingi mimi kwangu ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi kama mtu mwenye kama akina Karia, akina Kidau na benchi lake lote wataniona kama mimi nafaa kwenda kuisapoti timu kule. Kama wanaona nafaa, watanitunuku, nitaenda kushangilia, nitaenda kuipa support. Na wakisubutu kuniweka katika kile kitu kwamba tembea na timu ya taifa, tukifungwa waje waniulize mimi.
Mkifungwa?
Waje waniulize mimi tumefungwaje.
Umesema Taifa Stars wakiona jezi ya rangi nyekundu huwa ndo wana uchu zaidi. Wakiona jezi ya kijani na njano inakuwaje?
Sasa hiyo hapo, sasa hapo ndo panakuwa pagumu. Yaani wakiona ile jezi, kwa sababu ndo tunaoitumia sisi. Kwa hiyo ikiwa vile kwamba hapo ndo panakuwa pagumu, wanasema da, sasa hapa tunafanyaje? Kwa sababu itakuwa ni rangi moja. Cha msingi ni kimoja, na ndio maana kwamba sisi tukajichagulia nembo yetu ya pekee. Yaani tukajichagulia kwamba rangi yetu ya pekee ambayo tutaitumia sisi kama sisi, ambayo mtu mwingine hatumii. Kwa hiyo Taifa Stars kwa siku ya leo, ile rangi atakayoitumia leo, alafu yule akiingia na rangi nyekundu, kaisha.
Mategemeo ya wengi walitegemea kwamba kwa sababu mechi inachezwa saa 4 basi mwitikio wa watu utakuwa ni mchache, ni mdogo mno. Hali hii mpaka sasa hivi naona watu wanazidi kumiminika. Hii inakupa picha gani mzee wa shuka?
Inanipa picha kwa sababu gani? 2013 nimempiga Morocco hapa goli 3-1. Kama kuna mtu hana kumbukumbu au hakuona ule mpira, 2013 huyu huyu Morocco huyu ambao anacheza naye leo nilimpiga 3-1 hapa. Kwa hiyo wanataka kuja kushuhudia kusema kwamba hatukumbahatisha kumfunga goli 3. Tunataka tumzilishie kwamba kusema kwamba sisi tunaujua mpira kuliko yeye. Sisi sio akina Ronaldo ambao waliwafunga kule kombe la dunia. Sisi ni Taifa Stars ambao timu ya Mama Samia. Ndio sasa leo tunakuja kumzilishia kwamba mpira tunajua kuliko wewe. Sasa hivi kombe la dunia kwa vyovyote vile, iwe jua iwe mvua, kombe la dunia mwaka huu tunashiriki.
Na mama katoa hela.
Na mama katoa hela, Akishatoa tu hela na ndege, imeisha hiyo.
Katoa ndege. Kwisha habari yao.
Imeisha.
Bwana mzee wa shuka anasema imeisha hiyo. Nimekuwa nimezungumza naye juzi kati, aliniambia kwamba leo lazima atakwepo uwanjani, na kweli nimembamba, nimemfumania hapa, anakwenda uwanjani kushangilia. Ila mzee wa shuka, ungependeza zaidi ungekuwa na shuka yako ile ya Taifa Stars ile.
Ya Taifa Stars nimekuambia kwamba hali ya hewa imesababisha kwamba limefanyaje, limechelewa. Ila kwa mechi nyingine inayokuja nitakuwa na shuka la Taifa Stars.
Bwana, next match
Kwa sababu hapa nilikuwa na shuka la Yanga, lakini sasa siwezi katoa shuka la Yanga nikatembea nalo, hapana. Ninalo kwenye Ninalo, lakini
Ila hapo unalo. Baridi likija unaliweka lakini.
Mimi huwa sisikii baridi. Ujue sisi wana Yanga huwa hatusikii baridi. Kwa sababu tuko kileleni kule. Japo kuna ka upepo kazuri.
Bwana, nenda kashangilie Taifa Stars na ishinde.
Asante, Itashinda.
Itashinda.
Sio nikashangilie. Yaani Taifa Stars kwamba kwa yote aliyekuja hapa amekuja na furaha, atarudi na furaha. Mzee wa shuka nimetimba.
Tuonane baada ya mchezo.
Asante, asante.
Bwana, nilikuwa na mzee wa shuka, tumezungumza mambo mengi sana lukuki kwa lukuki. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, bado tunaendelea kuongea na baadhi ya mashabiki wa Taifa Stars wazalendo. Hii ni Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania.